God is good and all the time. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo. Tuko kanisani asubuhi njema. Kuna watu bado waendelea kulala vizuri vitandani mwao. Baada ya kanisa tutaenda shughuli zetu za kutafuta. Wale ambao tuliacha vitandani pia wataamka na kuenenda kutafuta. Wakati mwingine huwa wabarikiwa zaidi kutuliko, ama pengine hawajishughulishi na mambo mengi sana, lakini wanabarikiwa zaidi. Je, huwa twanung'unika? Huwa twajiuliza maswali? Wakati mwingine tunapoona marafiki zetu wale pengine ambao hawana bidii zaidi waendelea kubarikiwa, je, twahisi aje katika maisha yetu? Wamepata promotion. Kama juzi nimepata mkubwa wa polisi akaniambia, mmoja wao akaniambia, "Father, I have been in this stage, I've been in this rank for many years. I've seen my friends being promoted." Sio kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana, lakini nimeona wakipandishwa ngazi. How do we take it? Twaichukulia aje tunapoona wengine wakibarikiwa zaidi kutuliko, na ilhali ni sisi ambao tumefanya bidii, tumefanya kazi kwa udi na uvumba? Angalieni wajamaa wanasema tumestahimili taabu na hali ya mchana kutwa. Sasa nyinyi mmestahimili kuamka mapema, kuacha usingizi, mambo mengi mmefanya mkajinyima, lakini baadaye mnaona wenzenu bado wabarikiwa zaidi. Hadithi ambayo twaisoma leo hii yaenenda kinyume na bidii za binadamu. Hadithi ambayo twaisikia leo hii yaenenda na kwamba ni haki yangu. Hadithi ambayo tumeisikia leo hii yaenenda kinyume kwamba nastahili. Hadithi ambayo tumeisikia sasa hivi yaenenda kinyume na kwamba nimechoka, nahitaji. Hapana. Tulikuwa tumeagana dinari moja. Dinari ilikuwa ni kiasi cha pesa ambacho kilitoshelesha mahitaji ya siku moja wakati ule, na kwa hivyo hakuna mtu angepewa kidogo kwa sababu mahitaji yake haingetimizwa. Hebu angalieni somo la kwanza, vile ambavyo Nabii Ezekieli yuendelea kuwakasifu hawa wachungaji, wachungaji ambao waendelea kujichunga. Kama sasa kwa mfano, hatukuwa na ibada za misa, mlikuwa mnakaa nyumbani, wachungaji wenu hawakuwa na kazi. God is good. Lakini bado mlikuwa mwachungwa, mlikuwa mwendelea kuchungwa na huyu mchungaji mwema ambaye hakuna kitu ambacho mtakachokosa katika maisha yenu, kwa sababu yeye ndiye mchungaji. Angalieni vile ambavyo mchungaji, na kuwa mchungaji ni kuwa mtu aina gani? Siku moja nilikuwa na kazi fulani, nilikuwa natafuta mtu wa kunisaidia katika kazi hiyo ya ufundi mahali. Nilipokuwa natafuta fundi, nikapata mmoja. Nikamuuliza, utanilipiza pesa ngapi? Niambia, Father, ngojea nifanye kazi, tutaongea mshahara ama mambo ya mshahara baadaye. Angalieni mambo kama hayo. Huyu mtu hashughuliki sana na kile ambacho atakacholipwa mwisho, lakini kule kuenjoy talanta, zawadi ambayo amepewa na Mungu ndicho cha muhimu sana katika maisha yake. Enjoying that thing that God has put in his or her life, the innate gift. Maybe, Father, don't worry about payment. We'll talk it later after I have worked. Kristo anawakemea hao wachungaji kwa sababu kwanza wanaangalia ni nini cha ambacho tutapata. Ni kama Father sasa akikubarikia gari, kitu cha kwanza anakuuliza leta bahasha kwanza. God is good and all the time. Ama ukipokea hapa Ekaristia, kwambia toboka, toa kitu. Lakini vile ambavyo Kristo atueleza ni kwamba tusiwe watu ambao tuwafanya kazi ndio tuweze Twafanya kazi ili wengine waweze kuendelea kuumia. Hawa manabii, hawa wachungaji wakati ule wa Yuda waliweza kuwaacha hawa kondoo wakapotea, wakaanza kumwasi Mungu, na ndiyo maana kukawa na miungu mingine katika Israeli, kwa sababu wachungaji walikosa kuwajibika kazi zao. Hivyo ndivyo tuambiwa kila wakati tunapoangalia mahitaji yetu kwanza, basi tutafanya kondoo wapotee. Mungu wetu aendelea kutujalia, aendelea kujitoa, ndio maana hatutapungukiwa na kitu. Aendelea kujitolea kwetu sote ili tuweze kupata kile ambacho twahitaji. Ni kama hawa vijana wawili ambao ni mapacha, wakakuwa vyema wakiwa marafiki, lakini siku moja kukawa na kibarua kimetokea cha kulima. Huyu mmoja wao alipata accident na akaumia mkono, hivi kwamba mkono wake mmoja hauna nguvu na waonekana kwa nje hauna nguvu. Na walipoenenda mahali ambapo walikuwa watafuta kazi, wakasimama pale kungojea waajiriwe kazi. Mwenye kuajiri kakuja akaangalia, akaona wale ambao wako na nguvu, akawapa kazi. Asubuhi ule kijana alimpenda ndugu yake sana, akamuonea huruma, akasema mbona mimi nimeajiriwa na ndugu yangu asipate? Akaenenda shambani, lakini akawaza akasema, mimi kila ambacho nitakachopewa nitamake sure nitamgawia. Alafu baadaye saa zimefika za saa 10, ule mwajiri akafikiria wale wengine, akaona pia wao wahitaji, akaenda akawatafuta, akawaambia kujeni shambani nanyi mlime. Mpaka yule kijana ambaye alikuwa amedhoofika, na wakati wa kutokea kazi akawalipa kiasi kwamba kila mmoja akawawashisha wote, kila mmoja kadri ya mahitaji yake. Walipotokea, yeye kijana ambaye alikuwa ameajiriwa kazi mchana hakuwa na wivu, alifurahia kwa sababu nduguye hata muomba, wamepewa kile kitu ambacho walihitaji kila mmoja wao. How does it feel? Are you envious? Wivu. Tutaponya wivu wetu na nini? Changamoto leo kwetu, tutaponya wivu wetu na nini? Tutaponya wivu wetu ambao watuingia kwa sababu wengine wabarikiwa zaidi yetu na nini? Tutaponya wivu wetu kwa shukrani, kutoa shukrani zetu kwa Mungu kwa kile kidogo ambacho ametubariki nacho. You have that healthy sense of gratitude. How does it feel? How does it feel? Unaenda kutafuta kazi, mara nyingi umeenda kutafuta kazi ukikosa, lakini raundi hii umepata, umeangukia. That joy. Kila mmoja wao mpaka wa mwisho akona ile furaha kwa sababu amepata kazi. Basi kwa nini wewe usishukuru Mungu kwa kile ambacho amekubariki nacho? Uache kuwatazama wenzako vile ambavyo wanaendelea kubarikiwa. We ask ourselves, what is a gift? Zawadi ni nini? Zawadi ni nini? Kristo atupea kama zawadi, sio kitu ambacho twahitaji. We don't deserve. Ni kama ule mtu ambaye aliingia gate ya kule St. Peter juu mbinguni, akitafuta kuingia mlango wa kuingia mbinguni, akaambiwa hapa kunaingiwa na marks. Point 100 points, you earn yourself to heaven. Akaambiwa sasa utatuambia vile ulivyoishi, tutakupa point. Akaambiwa mzee akasema, mimi nimekuwa mzuri, nimekuwa nikienda kanisani na nimekuwa nikitoa zaka, nimekuwa nikienda jumuiya. Akaambiwa hiyo ni point moja na ni 100. Akaambiwa hiyo ni point moja. Akasema hai, nitafikisha 100 ikiwa ni hiyo ni moja. Akasema tena ya pili, nimekuwa ni mume mzuri katika familia, nimewaangalia watoto vizuri sana. Akaambiwa hiyo ni point nyingine moja. Akasema hai, 100 zitatoka wapi? Akajiangalia hivi akasema, mimi nafikiria mbinguni hakuna mtu ataingia tu, ila neema ya Mungu ndio itakayomuingiza. Akaambiwa sasa, kwa kusema hivyo, you have another 98 points. Now you automatically go to heaven.
1 plus 1 plus 98. Wakati mwingine tunaona kama ni sisi twastahili, ama baraka ambazo twazipata ni sisi. A gift is something that we give to somebody, not with an expectation or hope that will sometimes back or even sometimes later they will return. It is a gift. Ni kitu ambacho twamjalia mwingine bila kutarajia kwamba yeye atanyosha mkono wetu baada wake baadaye na kutujalia. Ikiwa twatarajia atatunyosha mkono wake, basi inakuwa tunafanya akiba. We are investing. Wakati mwingine ikiwa twanyosha mkono ndio tujue kwamba baadaye tutazawadiwa, basi twapeana hongo. God is good and all the time. Ikiwa wapea mtu unatarajia kwamba nikienda kwake leo hii najua kesho atakuja kwangu, unatoa hongo. Mungu wetu hatoi hongo kwetu, hatarajii kitu kwetu, anapeana freely. He gives freely. He does not expect anything from us. We don't have to work for it. We don't deserve it. He gives it gratuitously. Hiyo yuapeana. We have not earned. Hatujafanya kibarua ndio tuweze kufika hapo. Hadithi hii ama historia hii yatufunza kwamba kwa Mungu kila mmoja wetu katika macho ya Mungu twatoshana. We are equal in the eyes of God. Either you come jioni ama mchana, we are equal. Wa kwanza ndio twasikia watakuwa wa mwisho, kwa sababu pengine kwa Mungu hakuna kwanza na mwisho, wote twatoshana. Lakini jinsi ambavyo twajiangalia kwamba tuanza kunung'unika tulikuja wa kwanza, basi tutakuwa wa mwisho. Kwa Mungu, even hukumu, wakati wa hukumu, there is no unfair judgment. It's fair. It's something that is equal to all of us. It is equal to all of us. Tujiombee ndugu zangu, ili tuwe kwanza watu ambao wanapokea haki ya Mungu, na haki ya Mungu ni kwamba yeye atujalia kulingana na mahitaji yetu, sio vile ambavyo tunafanya kazi. Hapana. Tujiombee leo ili tuweze kuwa watu wa shukrani na kile kidogo ambacho Mungu ametujalia katika maisha yetu. Tujiombee kwanza ili tusiwe watu wa kuangalia kile ambacho tutakacholipwa, lakini tuweze kuenjoy na kufurahia wito na talanta ambazo Mungu ametujalia katika maisha yetu. Na zaidi ya yote tuweze kujiombea ili tuweze kuondoa ubinafsi katika maisha yetu. We don't see ourselves. Look at this prodigal son. Ule kijana mkubwa alivyoona kijana wao amepokelewa, alisema mimi haujawahi nitijia hata. How many times are we full of ourselves that even we compare ourselves that we've not seen anything? God is good